Wa BL TV, asante kwa kutazama chaneli yetu ya BL TV. Mkono wa kulia kwa hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza hilo hapo iwe vizuri zaidi. Kwenye mahusiano. Na mnakuta vijana wengi tunajiingiza katika mahusiano pasipo kujua mahusiano ni nini. Cha watu wawili kuwa katika ulimwengu wa kimapenzi. Japokuwa yapo mahusiano mengi sana, lakini mahusiano ambayo tunazungumzia leo ni mahusiano yale ya watu wawili kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Hivyo ni kushauri sana wewe ambaye unaitaka unayeamua kujiingiza katika mahusiano, kabla hujaingia jaribuni kusomana tabia kwamba fulani ana kasoro fulani na fulani ana kasoro fulani, au mume wangu ana kasoro fulani au mke wangu ana kasoro fulani. Hiyo itakupelekea ndoa yenu idumu au mapenzi yenu yadumu. Vinginevyo ndio itakuwa yale tunayoyaona mitaani, watu wanashindwa kufanya mambo yao, wanashindwa kuendelea katika ulimwengu wa kimapenzi, wana mapenzi yanaishia njiani. Hiyo yote uvumilivu unakuwa haupo. Kwa hiyo ni washauri sana wanaume wenzangu, wanawake zetu tujaribu kuwavumilia, na nyie wanawake jaribu kuwavumilia wanaume zenu, ili mwisho wa siku mje kufanya maisha yaliyokuwa bora zaidi, kwa sababu leo hii mnapokuwa uvumilivu hauna, leo unakuwa kwa Saidi, kesho kwa Asumani. Kinachofuata ni kubadilishwa jina lako. Lile jina ambalo ulikuwa umeitwa na wazazi wako linabadilishwa, unapewa jina la umalaya, muhuni. Kwa hiyo sidhani kama ile jina ni zuri sana, linakuwa sio vizuri sana. Alafu hata hivyo watoto nao pia wanapokuwa na baba huyu huyu huyu, hii sidhani kama inakuwa ni vizuri sana. Au watoto wanapokuwa na mama huyu huyu huyu, sidhani kama inakuwa ni vizuri sana. Ni vizuri watoto wote wakawazaa kwa pamoja, wakatulia, mkafanya mambo ambayo yanakuwa yanaeleweka, na wala sio kubishana bisana pasipokuwa na faida, kwa sababu mnapokuwa mnabishana inapelekea kugombana, mwisho wa siku mnashindwa kufanya maendeleo, kwa sababu ugomvi tushajua, unapokuwa ndani ya nyumba, mnapokuwa mnagombana gombana, mnashindwa hata kupanga jambo ambalo likaleta matokeo chanya, kwa sababu nyinyi muda wote mtakuwa mnagombana, mtapanga saa ngapi? Mnashindwa kupanga. Kwa hiyo niwashauri sana vijana wenzangu, mnapokuwa katika mahusiano yenu, jaribuni sana kuwa makini sana na uvumilivu. Mvumiliane, mwisho wa siku mtakuja kuona matokeo chanya hapo mbele. Sio kila mmoja uzuri wake kila mmoja amezaliwa kwa babake na mamake. Kwa hiyo ni koo tofauti ambazo zinakuja kuungana kwa pamoja. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na kasoro yake. Kwa hiyo vumilianeni, mwisho wa siku kila mmoja atazoea kasoro ya mwenzie, mtafanya maisha na mambo yakaenda bila shida. Naam. Usisahau mtangazaji wako unaitwa Godfrey Story Bilali kutoka BL TV. Asante sana. Pia usisahau kusubscribe channel yetu, endelea kusubscribe channel yetu ili iwe vizuri zaidi. Asante sana watu wangu wa Morogoro kule Kilombero, pande za Kidogo Basi, Ruembe, Kitete, sehemu nyingi nyingi, Kielezo. Asante sana wanangu wa Windini pale Kidogo Basi. Niseme asante sana kwa kuitazama channel yetu ya BL TV. Pia tuendelee kuisupport channel yetu ya BL TV. Tunaisupport vipi? Kuisupport kwenyewe ni kuitazama kila mara na kusubscribe hapo chini, inakuwa vizuri zaidi. Nenda YouTube pale, andika Godfrey Nestori Bilali, inakuja kama ilivyo, na utaenda kujionea mambo mengi mengi mengi. Na nikushukuru sana. Pia niendelee kukupa tahadhari wewe unayoniangalia kwamba tuchukue tahadhari ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya, tuendelee kuvaa barakoa, tuendelee kuwa umbali wa mita 1.